Mwezi wa Rajab bila shaka ni moja katika miezi ambayo kwamba ni mitukufu. Swala linalokuja, wengi wanatatizika, wanauliza, ya Sheikh, tunapata meseji nyingi katika mitandao ya kijamii na katika khutba na katika durusi. Wengine wanasema haifai kufunga mwezi wa Rajab ama kuhusisha kwa saumu, na wengine wanasema yafaa na yatakikana mtu akithirishe. Nini haswa rai ya sawa katika masala kama haya? Taib, swala la kufunga hili ni swala ambalo kwamba limezungumzwa na maulama katika vitabu vyao, na ni swala naam lina khilafu, lakini khilafu yake iko vipi? Madhehebu ya al-Imam Abu Hanifa tuliomzungumza leo na madhehebu ya al-Imam Malik na madhehebu ya al-Imam Shafi'i, yani jumhuri ya fuqahai, wanasema ni sunna kufunga miezi mitukufu ikiwemo Rajab ndani yake. Kwa madhehebu ya al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanasema ni makruh kufunga mwezi wa Rajab peke yake. Narudia, kwa madhehebu yale matatu wanasema ni sunna kufunga miezi mitukufu ikiwemo Rajab, na kwa madhehebu la al-Imam Ahmad ibn Hanbal wanasema ni makruh kufunga mwezi wa Rajab peke yake. Nini maana ya makruh kufunga mwezi wa Rajab peke yake? Jambo la kwanza ni makruh, hawakusema ni haramu, eh? Hata madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal haikusema ni haramu kufunga mwezi wa Rajab. Alafu karaha yenyewe, ule umakruhu unapatikana wakati gani? Wayukrahu ifradu Rajaba bisiyami au bisawmi, kama alivyonuku Ibn Qudama katika Al-Mughni. Wayukrahu ni makruhi ifradu Rajab bisawm, kuifunga Rajab peke yake, kuihusisha Rajab peke yake kwa kufunga. Yani wewe mwaka mzima hufungi, ukafika mwezi wa Rajab ukawa wataka kufunga ule mwezi wa Rajab peke yake mwanzo mpaka mwisho, hiyo ndio makruh. Na katika Al-Furu' Taqiyuddin anasema tazulu al-karahatu biiftari yawmin min Rajab, ule umakruhu huondoka kwa kula japo siku moja katika Rajab. Yani ukifunga siku 29 ama chini ya siku hizo, kwa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal umakruh ushaondoka. Yani waruhusiwa kufunga mwezi wa Rajab ikiwa utakuwa ni peke yake. Lakini ikiwa utaunganisha na siku zingine, wafunga na siku zingine, ama ukaamua uunganishe na Shaabani, hakuna umakruh hata kwa Imam Ahmad ibn Hanbal. Tuweni makini. Kwa hivyo karaha, umakruh uliopo kwa madhehebu ya Imam Ahmad ibn Hanbal ni pindi utakapofunga mwezi wa Rajab peke yake na ukaufunga mzima kuanzia tarehe 1 mpaka mwisho wa kumalizika mwezi, hapo ndo kunapatikana nini? Karaha. Lakini la kusikitisha na la kushangaza, watu wakali, meseji zinatumwa, utasikia mtu akwambia haifai, haramu, bid'a kufunga mwezi wa Rajab bid'a. Kwa kauli ya nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na al-Imam Ahmad katika musnad yake, na al-Imam Abu Daud katika sunani yake, na al-Imam al-Baihaqi katika Sunan al-Kubra na Shu'ab al-Iman, na vile vile Ibn Sa'd katika at-Tabaqat kutoka kwa Abu Mujiba al-Bahili, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia, sum min al-hurumi watruk, funga katika miezi hiyo mitukufu na uache. Yani funga na uache. Yani hii ni amri na irshadi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, maelekezo. Mtume anamuelekeza sahaba wake, anamwambia funga katika miezi mitukufu na uache. Sasa Mtume amwambia mtu funga, wewe unakuja unamwambia asifunge. Tumsikize nani sasa? Tumsikize Mtume sallallahu alaihi wasallam ama tumsikize wewe?